Mahesabu ya vyama vya siasa yanahitaji kukaguliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Hayajakaguliwa, ni kosa la kisheria bila kujali kosa hili limefanywa na chama gani. Na napenda nisisitize kwamba napowekewa chaguo kati ya nchi yangu na chama changu, chaguo langu litakwenda kwa nchi yangu. Na mwanasiasa yeyote makini lazima aweke maslahi ya nchi kwanza mbele kabla ya kitu kingine chochote. Na ndivyo ninavyofanya. Uwajibikaji wa masuala ya ukaguzi wa fedha ni uwajibikaji ambao sisi wanasiasa tunapaswa kuonyesha mfano. Haiwezekani leo tunashambulia Wizara ya Kilimo, Wizara ya TAMISEMI, Ofisi ya Waziri Mkuu, Ofisi ya Rais, lakini inapokuja kwetu sisi kukaguliwa kwa mujibu wa sheria iwe nongwa na iwe ni kudhalilisha chama. Mimi naamini kwa kufanya vile nimekijenga zaidi chama, kwa sababu wananchi wataona kwamba hawa watu wanachukua maamuzi bila kujali kwamba maamuzi yale yanawaathiri wao wenyewe, na ndio uzalendo huo. Tuhuma ambayo ilijadiliwa sana kwenye kikao na nilishutumiwa na wabunge wenzangu ambao wamo ndani ya kamati kuu ni kwamba mimi ni mnafiki katika kukataa kwangu kuchukua posho za vikao. Mtakumbuka kwamba mimi nilikataa kuchukua posho za vikao mwaka 2011 kama ishara ya kuonyesha kwa vitendo msimamo wa chama chetu wa kupinga posho za kukaa na matumizi mengine yasiyofaa katika fedha za umma kama ilivyoainishwa kwenye ilani yetu ya Chadema ya mwaka 2010 2015. Mtakumbuka hivi karibuni Mheshimiwa Lema, mbunge wa Arusha mjini, alinituhumu kwamba kukataa kwangu kuchukua posho ni unafiki kwa sababu ninapokea posho kubwa zaidi katika mashirika ya umma ambayo mimi ni mwenyekiti wa kamati husika, na ninapenda kueleza kwa ufupi kama ifuatavyo. Napenda kusisitiza ya kwamba sipokei posho yoyote ya kikao, yani sitting allowance, ndani na nje ya bunge tangu mwaka 2011. Hii ni pamoja na vikao vyote katika kamati za bunge ninavyohudhuria. Na nimeshatoa hii changamoto, mtu yoyote mwenye ushahidi tofauti auseme, auweke wazi. Narudia, swala hili lilikuwa ni ilani ya chama na nilikuwa natekeleza ilani ya chama, na mimi ndio waziri kivuli wa fedha. Swala hili liko chini yangu, ni swala la matumizi ya umma.